Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa mbunge wa Sirisia Meja John Koyi Waluke amekashifu vikali mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayodaiwa kufadhili maandamano yanayoendeshwa na kundi la vijana la Gen Z, akihoji maandamano hayo yanarejesha nyuma masuala ya maendeleo humo nchini kando na kusababisha ukosefu wa amani. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha amekita kambi maeneo ya Mlima Elgon.
Akihutubu kwenye hafla moja eneo la Sirisia, Waluke amehoji kuwa maandamano yanayoendeshwa na vijana wa kundi la Gen Z huenda yamefadhiliwa na baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, akihoji kuwa maandamano hayo yametekwa nyara na wahuni wanaoendeleza uharibifu wa mali ya watu na umwagikaji damu kiholela.
We need peace in this country. Na support rais, cancel kila kitu. Hawa watu hakuna room tena ati hawapee wafanye maandamano, hata kama iko kwa constitution. Sometimes inakatazwa because of kudestroy properties. Mambo ya kuleta vifo katika Kenya inatokana na hiyo. Na NGO wanalipa because they kazi yao ni hiyo. Kwa nini polisi akiuawa NGO haiwezi ongea? Human rights hawaongei. Lakini watoto hawa, because hawa watu wanaharibu ni mamluki. Hawa watu wanaharibu ni Mungiki. Kwa nini waongee kuhusu hawa majambazi na waongee kuhusu simamishe na iishe?
Wakati huo huo, Waluke ameunga mkono matamshi ya Rais William Ruto ya kutaka kusitishwa maandamano hayo, la sivyo wakabiliwa na mkono mrefu wa serikali, akisema iwapo maandamano hayo yataruhusiwa huenda kukashuhudiwa ukosefu wa amani nchini.
Walitaka rais afunje cabinet, rais akafunja hiyo. Walitaka finance bill, president asi assent on it, president aka give in. Na sasa president ameongea jana kuambia kwamba enough is enough, na ni kweli enough is enough.
Anasema mswada wa kifedha wa Finance Bill, iwapo ungewekelewa kidole, ungesaidia serikali kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo humu nchini.
Si mlichagua mimi kama representative? Nikiona nimeongea ni nyinyi, hiyo ni sauti yenu. Nilisoma hii bill nikaelewa vitu zile ambazo zinahusu sisi kama barabara hii ya Visunuku kuja Sirisia iko katika hiyo. Hii stima ambayo mmeniuliza hapa iko katika hiyo. Na ni Kenya mzima. Hii barabara hii, hii ingine hii ya Chwele Sirisia Lwakhakha iko hapo. Mambo ya CDF iko hapo. Mambo ya bursary ya watoto wenyu iko hapo. Mambo ya pesa ya wazee ya uzeeni iko hapo. Mishahara ya walimu iko hapo. Mishahara ya askari iko hapo. Mishahara ya wabunge iko hapo. Mishahara ya kila mtu, hata madaktari hao wanaenda kwa barabara, pesa yao iko katika hiyo finance bill. Na ushuru kila mtu Kenya yote lazima alipe ushuru. Lazima tusaidie nchi hii kwamba kila mtu lazima tulipe ushuru.
Pati Makoha Mamai, Runinga Magharibi, kaunti ya Bungoma.